Tunao mradi wa MV Mwanza hapa kazi tu. Mradi huu ni mradi ambao serikali ya awamu ya sita imeupokea kutoka katika serikali ya awamu ya tano. Na mtakumbuka ndugu zangu, wakati serikali ya awamu ya sita inachukua kijiti kutoka kwa serikali ya awamu ya tano, mradi huu ulikuwa na asilimia 50. Lakini sasa mradi huu umefikia asilimia 80, na katika moja ya hatua kubwa za ujenzi wa meli kuna hatua ya pili ambayo itafikiwa mwanzoni mwa mwezi ujao, kwa maana ya mwezi Februari. Na nyinyi waandishi wa habari tutawaita kwa sababu tunataka dunia ijue meli hii MV Mwanza hapa kazi tu ni meli kubwa kuliko meli yoyote katika ukanda wa maziwa makuu. Ni meli kubwa. So ni meli ambayo inatuheshimisha, inaiheshimisha serikali, inatuheshimisha pia wananchi wa Tanzania kwa kuwa na meli kama hiyo. Meli hii inagharimu kiasi cha shilingi bilioni 108 kamilika kwa ujenzi wake, bilioni 108.5. Imeshafikisha asilimia 80 kama nilivyosema, na mwezi ujao tunategemea kufanya zoezi la kuishusha kwenye maji ili kusubiri kumalizika kwa kazi nyingine ambazo zinapaswa kufanyika meli ikiwa kwenye maji, na kusubiri jaribio la tatu ambalo ni kubwa la jaribio la mitambo, kwa maana ya first trial. Sasa hiyo kuijaribisha meli kama inaweza kwenda kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine na mitambo iliyofungwa na kila kitu. Mradi wa pili ni meli ya MV Umoja. Ndugu zangu, hii MV Umoja ni meli ya mizigo, na wale waandishi wa habari wakongwe watakumbuka kwamba meli hii wakati inafanya kazi ilikuwa inafungua lango la biashara kati ya Tanzania na Uganda na hata nchi ambazo ziko nyuma ya Uganda. Meli hii iliposimama, kwa kweli kuna kiasi kikubwa sana cha changamoto ambazo tumezipata, na hasa wafanyabiashara pia wamekuwa wakiulizia sana meli hii. Meli hii sasa hivi ina asilimia 62 na iko katika ukarabati. Tunatarajia mwezi wa tatu itaanza kufanya kazi tena. Narejea tena kusema tunaishukuru sana sana serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye hakika ameendelea kutushika mkono kwa kiasi kikubwa na kutoa fedha hizi ambazo zinaendelea kuifanya miradi hii iendelee kukamilika, lakini na kuidhinisha kufanyika kwa miradi mingine mipya.